Na pengine changamoto kubwa ni zipi ambazo zinamkuta breadwinner?
Mm.
Kwa sababu nimeuliza hivyo mwalimu, ni kwamba kuna baadhi ya familia ukijitokeza wewe ukaonekana kwamba wewe unasaidia, basi hata yule mwenye uwezo wa kujisimamia yeye mwenyewe anaona kwamba hapana, fulani atanifanyia,
Mm. Mm. Yes, yeah.
Anaona ni jukumu lako.
na usipomfanyia anaanza kutoa lawama.
Eh.
Yes.
Lakini kumbe wewe unajitahidi kwamba kila mtu asimame katika nafasi yake na aweze kuishi.
Mm.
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 Nini ambacho pengine kinakuwa ni changamoto kubwa kwa hawa breadwinners?
Mm.
Ni swali zuri na mimi nilikuwa nalisubiri kwa sababu hapa ndo kiini cha somo letu lilipo.
Mm.
Nataka tumwangalie mtu kama Yusufu.
Mm.
Nafikiri ni story ambayo wengi tunaijua ya Yusufu.
Na si vibaya tukairejea.
Na si vibaya tukairejea, yes. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 37 ukianzia ule mstari wa kwanza unaona watoto wa mzee Yakobo. Yakobo alioa wanawake wanne na akazaa nao watoto, na hao watoto wote walikuwa kwenye mradi wa familia, walikuwa wanachunga kondoo za baba yake. Kwa wanaamka asubuhi wanaenda porini wote kuchunga, wanapendana. Lakini baadaye Yusufu akaota ndoto ambayo inamuonyesha namna alivyopakwa mafuta kwa ajili ya kuwa baraka kwa familia na kwa mataifa. Na Yusufu akawaita ndugu zake kuwasimulia ili kama kuwatia moyo kwamba jamani, haya maisha tulionayo ya kuamka asubuhi tunaenda polini kuchunga kondoo, kesho hayatakuwa hivyo. Kuna kitu Mungu amenionyesha ambacho kinanihusu mimi na kinahusu na familia. Kesho maisha yetu yatakuwa mazuri. Lakini alipowasimulia ndoto alizoziota, maandiko yanasema walimchukia. Na kwa nini wanamchukia? Wanamwambia, yani sisi ndugu zako. Na Yusufu alikuwa ni miongoni mwa wale watoto wa mwisho. Asema, how comes sisi kaka zako tukuinamie sisi, wewe utusaidie, umezaliwa hapo tunakuona. Lakini wanasahau kwamba mwenzao amepakwa mafuta, the anointed of the Lord, amepakwa mafuta. Na maandiko yanasema kuanzia siku hiyo wakamchukia, wakamkamata, wakamzika akiwa hai.